Asifiwe. Ratiba ya ibada inaanza. Kwa hiyo
Sogeni hapa tupokee hapa hapa.
Yako yakatimize kwa kila atakayesikia. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu kila mwenye mwili aseme amina.
Ratiba ya ibada inaanza.
Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua,
Haleluya! Msemaji na mtoa neno wa kanisa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba usimame tufungue ibada yetu popote pale ulipo, tunaomba tusimame. DJ, punguza sauti ya redio.
Naomba nishukuru. Awali ya yote, nipende kuongea na wanafamilia, ndugu na jamaa, neno la faraja kwenu. Nipende kuwapa pole kwa sababu ya msiba huu, wazazi, ndugu na jamaa. Naomba Mungu mwenye nguvu akawape nguvu kipindi hiki na neema yake haitawapungukia. Nitasoma neno la Mungu kutoka tunapoanza ibada yetu, ningetamani utulivu. Sisi ni watu ambao tunamheshimu Mungu, kwa hiyo ningeomba kusiwepo na ratiba nyingine ya kupokea simu, ya kuongea, ili kuonyesha heshima kwa huyu Mungu aliyetuumba. Katika maisha haya ya ulimwengu huu hatutakuwa naye kijana wetu, mtoto wetu, kaka yetu, mjomba kwa wengine, wengine ni binamu. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tusihuzunike kama watu wasiokuwa na tumaini. Yakobo, kama tulivyozoea kumuita, wengine wanamuita Gregory, alikuwa mtumishi wa Mungu. Tumetumika naye kanisa la Efata kwa miaka mingi. Kwa hiyo sisi tunaamini amelala mauti katika Bwana. Tunaamini ya kwamba pumziko lake lina amani tele. Kwa hiyo sisi tuliobaki, mimi na wewe, ndio ambao tunakwenda kushiriki neno hili. Hili neno sio kwa ajili ya Jacob. Naomba kwanza niliweke sawa. Hii ibada sio ya Jacob. Hii ibada ni ya kwako na mimi tulio hai. Mtumishi wa Mungu Jacob amemaliza safari. Kwa hiyo sisi, mimi na wewe, na neno la Mungu linasema baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo ningeomba na kushiriki neno hili tuelewe kwamba hatushiriki ibada ya wafu, ila tunashiriki ibada ya mimi na wewe. Na kwa heshima ya mtumishi wa Mungu ametukusanya pamoja mahali hapa ili tusikie neno lake. Kwa hiyo ndugu zangu waombolezaji, tusihuzunike, tusizimie mioyo. Mtumishi wa Mungu tunachoamini amelala katika Bwana, na kama amelala katika Bwana tutamuona tena siku ile ambayo Bwana atakuja kuchukua kanisa lake. Kila mwenye mwili aseme amina. Sema amina.
Yako iliyo njema kumvuna mtu wako. Umempa nafasi ya kuwepo katika uso wa dunia kwa miaka hiyo ambayo Mungu uliratibu mwenyewe katika ratiba zako za kimbingu. Upewe utukufu, upewe sifa Baba yetu wa mbinguni. Tunalia kwa sababu ya uchungu wa kumkosa ndugu yetu kwa yale mahusiano tuliyokuwa nayo, lakini machozi yetu hayana lawama yoyote kwako Mungu, kwa sababu ulituumbia mwili, tuko katika mwili, tunalia katika mwili. Tunafurahi kwa sababu ndugu yetu ameshatoka kwenye mwili wa tabu, yuko kwenye mwili wa roho, wenye furaha, wenye upendo, wenye neema ya pekee nyumbani kwako Mungu. Tutie nguvu wanafamilia, tusaidie. Iko safari mbele yetu ya kwenda kumuhifadhi ndugu yetu kule nyumbani. Utakuwa pamoja na wote watakaoondoka. Mwokozi Yesu utawatangulia na kuwalinda. Vizuizi vyote tunavizuia kwa jina la Yesu Mwokozi. Tunaachilia damu yako katika njia zote watakazopita watumishi wako. Wafiche, wafunike, watamie, wazingire, wahifadhi.
Roho Mtakatifu, jaza faraja ndani yao katika jina la Yesu, amen.
Ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila alizaliwa mnamo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1979 hospitali ya wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto 11 wa Bwana na Bibi Jacob Lutalamila Ikagamba. Dini. Ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila alibatizwa katika kanisa Katoliki RC parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Mwanhuzi Meatu Simiyu, na alipata sakramenti ya komunio ya kwanza mnamo mwaka 1993 na sakramenti ya kipaimara mwaka 1994. Elimu. Ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila alianza elimu ya msingi mnamo mwaka 1990 na kuhitimu mwaka 1996 katika shule ya sekondari Mwanhuzi iliyoko wilaya ya Meatu mkoa wa Simiyu. Mnamo mwaka 1997 alijiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Meatu iliyoko wilaya ya Meatu Simiyu na kuhitimu kidato cha nne mnamo mwaka 2000. Baada ya hapo aliendelea na elimu ya juu, yaani advanced level, kidato cha tano na sita mwaka 2001 mpaka 2003 katika shule ya sekondari Kinondoni Muslim na Tegeta High School zilizopo jijini Dar es Salaam. Mwaka 2003 alijiunga na chuo cha ualimu Mpwapwa mkoani Dodoma na kuhitimu shahada ya ualimu mwaka 2005. Ajira na kazi. Mnamo mwaka 2005 mpaka mwaka 2017 ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila aliajiriwa serikalini kuwa mwalimu na kupangiwa kituo cha kazi katika shule ya sekondari Mkuzi iliyopo wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Na mnamo mwaka 2018 alihamia shule ya sekondari Pasiansi manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, ambapo mwaka huo wa 2018 aliamua kuacha kazi ya ualimu kwa hiari baada ya kuanza kusumbuliwa na maradhi ya kisukari. Ugonjwa au maradhi. Ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila alianza kusumbuliwa na ugonjwa wa kisukari mnamo mwaka 2009. Ugonjwa uliendelea kumsumbua zaidi mpaka kupelekea kuhama mkoani Tanga na kurudi hapa jijini Mwanza kwa ajili ya uangalizi wa karibu kutoka kwa familia. Mnamo mwaka 2023 ugonjwa uliendelea zaidi hadi kupelekea kukatwa mguu mwaka 2024. Marehemu aligundulika kuwa mwaka 2024 marehemu aligundulika kuwa na tatizo la figo lililosababisha kuzidi kudhoofisha afya yake. Mauti au umauti. Mnamo tarehe 23 mwezi wa kwanza 2026 siku ya Alhamisi majira ya saa 2:30 usiku, hali ya marehemu ilibadilika ghafla ikapelekea kukimbizwa katika hospitali ya rufaa Bugando hapa jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Hali yake ilizidi kuwa mbaya hadi kupelekea umauti majira ya saa 4:45 usiku siku hiyo ya Alhamisi ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2026. Shukrani. Shukrani za kwanza ziwaendee madaktari na wauguzi katika hospitali teule ya wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Pia shukrani ziwafikie madaktari na wauguzi katika hospitali ya rufaa ya Bombo iliyoko mkoani Tanga. Pia shukrani za kipekee ziwafikie madaktari na wauguzi kutoka katika hospitali ya rufaa ya Bugando iliyoko hapa jijini Mwanza kwa kutoa matibabu ya hali ya juu katika kuokoa uhai wa ndugu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila. Shukrani zingine za kipekee ziwafikie ndugu, jamaa na marafiki kwa kuonyesha ushirikiano wao na upendo wa karibu katika safari ya kuumwa kwake mpaka umauti ulipomfika ndugu yetu Gregory Nkuba Jacob Lutalamila. Tunaomba ushirikiano huu uendelee daima, hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awajazie na kuwabariki pale ilipopungukiwa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ninasimama hapa kutoa shukurani za special na zingine za ujumla kuhusu rambirambi, lakini pia kwa tukio hili. Kwa kwanza nimshukuru Mungu kwa sisi wote hapa kuwepo hapa siku hii ya leo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai kuweza kutimiza jambo hili ambao kwa hakika ndio siku aliyoifanya Bwana. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya familia ya Jacob na Agnes Lutalamila kwa kumzaa Nkuba na kuwa zawadi kwenye familia yetu wote. Narudia kumshukuru Mungu kwa ajili ya fadhila alizomuumba nazo huyu mtoto Jacob Lutalamila, Gregory Jacob Lutalamila, kwa fadhila Mungu alizomjalia za unyenyekevu, ukarimu, upole pamoja yani na uwema wa roho. Kwa hakika Mwenyezi Mungu alimuumba ni kama iwe mfano katika familia yetu. Kijana alikuwa mpole, mwenye upendo, mnyenyekevu na mwenye heshima. Tujue kwamba fadhila ya unyenyekevu ndio mama wa fadhila zote. Hakuna fadhila kubwa zaidi fadhila ya unyenyekevu. Katika unyenyekevu ndio kuna utii, kuna upendo, kuna wema, kuna utayari na majitoleo. Huyu kijana alijitolea hata ulipokuwa unaenda kwenda kumsalimia, atakuuliza una nauli, wakati yeye ndio mgonjwa, una nauli, umekula. Hiyo yote ilikuwa ni fundisho. Lakini pia shukrani zinazofuata, hospitali ya Bugando hawakutoka kumhudumia. Lakini pia kwa neno jingine, kwa hakika huwa ni vigumu kumshukuru ndugu. Mimi naomba nimshukuru mwanangu Teresa Liongo kwa majukumu aliyoyabeba baada ya msiba wa baba na mama yao. Alisimama kama mama, actually ni zaidi ya mama, ni zaidi ya dada, na hawa watu walipendana kweli. Liongo, naomba usimame popote ulipo, watu wakuone. Naomba uje hapa mbele yangu. Teddy, sisemi kwa ajili ya kuwabeza wanangu wengine, kwa sababu mimi mama yangu ndo kaniachia ziwa. Huyu binti sisemi mimi kwa sababu kwamba nipende au nyinyi mumpende. Naongea hata Mwenyezi Mungu anaona. Kwa yote aliyoyafanya hakuchoka. Na si kwake tu, huyu ni mwema kwa kila anayekuja mikononi mwake. Kwa hatua hiyo tujifunze kwa hilo. Utakatifu unaanza hivi. Utakatifu pamoja na kumcha Mungu ni matendo zaidi. Tunaposhukuru tunatembea na Zaburi ya 50 ule mstari wa 23, atoaye dhabihu za shukrani ndio anayenitukuza, naye nitamwonyesha wokovu. Nawashukuru wote. Wakati tunalia, kifo kimetokea, kujikusanya na kupata chochote kwa ajili ya kufasiliteti haya mambo mengine. Kuna chakula, kuna nauli, kuna makimbizano ya kila aina, kuna safari ya kutoka Mwanza kwenda Meatu, kuna kwenda kuwalisha watu, lakini watu wa Mungu wamejitolea, hawakutuacha. Asanteni sana Kanisa la Efata, asanteni kwa kumwonyesha wokovu, kwa kumkuza kiimani. Alikuwa kishabatizwa, lakini ili imani ikue, nyie pia mkamwangazia.
Tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa hilo, kwa sababu bila Roho Mtakatifu kwake binadamu yote yanakosa. Sisi hatuwezi kujichukulia sifa haki kwamba bila mimi, tuseme ni bila Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Asanteni.
Asante, asante Mambebe.
Namalizia bado. Lakini pia tuwashukuru wazazi wake. Pengine tabia kama hii kuipata ni kwa ajili ya malezi. Wazazi wao walikuwa wema. Mnavyomwona huyu dadangu hakuwa mbali na hii tabia, lakini pia kwa babu yao Mzamba ilikuwa ukifika hutakosa chochote. Bibi yao pamoja na babu yao utapata heshima yako, uwe mdogo uwe mkubwa. Mwisho na washukuru ndugu wote, ukoo wote, lakini ndugu wa Mwanza ambao mmekuwa Teresia anapotatizwa akiwaita haraka sana mnakuja, wakina mama Kajabu. Nitawataja wengi, lakini wakina mama Kajabu, yaani familia zote, lakini pia pamoja na mliozaliwa naye, sio kwamba sijawataja wanangu, nyinyi pia na waume zenu na wake zenu, naona wote mmeshafika. Asanteni na Mungu awatunze. Mwenyezi Mungu atujalie safari njema ya kwenda tunakokwenda, atupatie fadhila ya unyenyekevu, upendo na mshikamano. Kwa yale ambayo nimeyasahau, basi Mungu atajazia katika mioyo yenu. Mungu awabariki.
Amina, amina, amina. Na sasa nikaribishe Askofu Bachuba.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Sitakuwa na maneno mengi, mhubiri ameshahubiri, mama kaishashukuru. Mimi kwa ajili ya wakazi wa maeneo haya ya Bugando nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu na jamaa ambao mmefika kutufariji, mmefika kumfariji dada yetu Teddy pamoja na ndugu na jamaa. Baada ya kusema hayo, jambo mlilolifanya nisiliache hivi hivi. Acha nikwambie katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari mmoja tu wa 19 nikusomee. Nao unasema, Biblia inasema, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu zao. Jambo hili mlilofanya ni la kibiblia tu, kuja kutufariji. Tunawashukuru sana maeneo yote mliotuzunguka, wafanyakazi, lakini pia mabodaboda wa pale, sorry, mabodaboda, lakini pia na majirani na wafiwa wote. Tumekuwa nao karibu takriban siku tatu. Tumeona wema wenu, tumeona uvumilivu wenu, tumeona matendo makubwa ambayo Mungu ameyafanya kupitia nyie. Asante sana. Niwashukuru makata na chakula kimekuwa ni kizuri, lakini pia tuwashukuru wale ambao walienda Bugando huko wakashughulika wakati ndugu yetu anaumwa. Tuseme kweli, Gregory alituambia na alikuwa anatusisitiza ni mgonjwa, lakini alikuwa anakimbia kwenda Ifata. Basi wanaifata tuwashukuru kwa ajili ya kulitambua hilo. Asante sana na Mungu awabariki. Baada ya hayo, acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya safari, na baadaye tutamrudisha kiongozi aendelee na taratibu zingine. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu Israeli, Mungu mwenye nguvu, uliyeanzisha kazi njema ndani ya mtumishi wako na ndani ya watumishi wako walioko mahali hapa, watangulie na kuwalinda safari yao ya kuelekea Meatu. Neema ya safari ikawe juu yao, roho za ajali, mikosi, balaa na kila namna ya mishale ya yule mwovu tunainyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa sababu utakuwa pamoja nao mwanzo mpaka mwisho. Sifa na utukufu zitakuwa ni za kwako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye mwili aseme amina.
Yakobo, mwili wako umelala hapa. Bwana Yesu, naweka wakfu mwili huu, asiwepo yeyote Awe ni mchawi au mshirikina, yawe ni mapepo au nguvu za giza zitakazoshughulika na mwili huu kuutumia kwa namna yoyote, kuutumia kuwatokea ndugu na familia kwenye ndoto na mizimu ya kwao, kuanzia leo na inyamazisha kimya katika jina la Yesu. Mwili huu umelala, ni wa mtumishi wa Mungu, kwa hiyo nami naulinda kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mwenye mwili aseme amina. Amina.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila nakuelewa Mungu, kazi yako haina kosa, nakushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniumiza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile shughuli njema ulioiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo una nimechoka, nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Karibuni wamama.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Wamama. Kipande chap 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 kidogo, tuongeze kidogo.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Karibuni tumwage mpendwa wetu, alafu tutamaliza na familia. Karibu
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile asubuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Sasa familia
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka,
tunaomba muweze kuinuka ili tunapita hivi. Familia, karibu kwa kuaga,
Baba, nimechoka,
karibuni.
siwezi.
Anzia kule nyuma, tunaanza na wababa. Tunapita. Tunaanza na wababa, anzia kule nyuma.
Nafikiri familia mje tu wote tusaidiane kwa pamoja. Mje tu ila mkiwa bibi na bwana.
Basi mwinuka ambaye ana nguvu amsaidie mwenzake ili tukomboe wakati. Nafikiri na wamama anza kuunga hapo, wa baba anza kuunga hapo, anza kuunga foleni.
Mbona umeniacha sana katika hili nimeumia sana, nakiri nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu.
Na nazidi kusisitiza yule ambaye anahitaji kusafiri pamoja na familia amuone Ongara, yuko upande wa magari pale, ambaye anahitaji kuungana na familia kusafiri
Nitafanyaje? Nimeachwa peke Mungu, hapana.
Ila naelewa
ni wanaelekea Meatu. Kwa hiyo ukamuone Ongara pale.
kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Japo nawaza nafarijika Bwana kwamba kunayo siku tutakutana.
Naam. Yaani hapa baada ya kuaga nafikiri ndio tunakuwa tumehitimisha ratiba yetu.
Yeah.
Utaratibu wa kuondoka mahali hapa unaanza kuanzia sasa. Utaratibu wa kuondoka unaanza kuanzia sasa. Kama unahitaji kuondoka pamoja na familia na waombolezaji, kwa karibu, karibu, tunakukaribisha.
Asante, mwacha basi.
Karibu. Kama hujamuona Ondara, basi unaweza kumpata hapa mjini hapa. Yes. Wanaume tunaomba mje mwasaidie wamama hapa,
Mami, naomba usikie.
mwasaidie wamama.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Kwa niaba ya mama yako, mimi mama yako mdogo, shike mpola mwana one. Mungu asafishe hisia zako na kukuwapa Roho Mtakatifu akuangaze na Mungu akupokee mbinguni.
Watumishi naomba mwasaidie huku, watumishi wa Mungu naomba mwasaidie huku.
Asante kwa upendo wako. Fabiola, jikaze mwanangu, jikaze. Mama, unatoka nikutoe.
Karibu, tunazidi kuwakaribisha wale ambao wanahitaji kuungana na waombolezaji pamoja na familia kuelekea kunakokwenda kupumzisha mwili wa mwenzetu. Tunakukaribisha, lakini pia unaweza ukasema siendi, lakini una rambirambi yako. Karibu, karibu wasapoti wale ambao wanaweza kuondoka. Kwa hiyo tunakukaribisha, karibu,
Ungeniuliza singekubali, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende, Mungu hapana kwangu tisa.
Nikaaje?
karibu, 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 tunakukaribisha.
Sasa na picha zipigwe hizi hapa, hapa hapo napiga video na
Karibu, karibu,
eh.
tunakukaribisha mwenye rambirambi yako ambayo unaweza kusapoti wale wanaoelekea wanakoenda kupumzisha mwili. Karibu, tunakukaribisha. Karibu, nione mimi hapa au unaweza ukamuona Ondara upande ule wa magari. Karibu,
Nakushukuru kwa yote, mapenzi
karibu.
Naomba mwili ufunikwe sasa.
yako yatimizwe.
Naomba tafadhali wa muziki, tafadhali naomba tusimame kwa.
Kaka Ondara, popote ulipo, kaka uendelee. Tunazidi kuwakaribisha wanaotaka kusafiri pamoja na familia, tunazidi kuwakaribisha. Lakini kama kuna kikundi kimesahaulika au kuna mtu amesahaulika kuongezwa kwenye ratiba kwamba ulitaja jina lako kwamba una rambirambi yako, tunakukaribisha saa hii uwepo karibu na familia hapo Washike mkono. Karibu, karibu.
Naomba nisaidie nitumie ile oda ambayo naomba angalia ile oda ambayo nimetumia pia. Sawa. Niangalie zile karatasi zake. Mnapatia lini?
Siweke juu ya stendi. Nyanyua hapo. Usipeleke juu sana kwa sababu umeshika kwa kweli.